Watu wa Kigoma, ninaamini hamtafanya makosa, au sio? Mtafanya makosa? Mtafanya makosa? Ndugu zangu wananchi wa manispaa, hakuna wakati ambao Kigoma inahitaji kiongozi kama wakati huu hivi sasa. Huu ndio wakati ambao miradi yote tuliyoanzisha inahitaji usimamizi mkubwa sana kwa ajili ya kukamilisha. Tulianzisha mradi wa ujenzi wa daraja Mto Luiche kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji kule Mgumile. Mradi umeanza. Mnahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kukamilisha mradi ule. Tunaangalia mitaa yetu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Gungu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Katubuka. Angalieni adha ambayo watu wa Katubuka wamepata baada ya mafuriko. Hakuna wakati Kigoma inahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kazi za kimaendeleo kama wakati huu. Ninawaomba watu wa Kigoma tusifanye makosa. Tarehe 29 tutumie hii miezi miwili ya kampeni kutafakari kwa kina aina ya kiongozi tunayemtaka, nani tunamtuma aende kutusemea. Leo hii watu wa Kigoma, mtu akikamatwa na immigration, ni nani wa kwanza kupigiwa simu kwa ajili ya utetezi? Ni nani? Kuna mtu mwingine anaweza kuifanya kazi hiyo? Nitumeni niendelee kuwatetea. Mnahitaji mtu ambaye atakwenda kuhakikisha maslahi ya Kigoma yanazingatiwa, na hamna mtu mwingine isipokuwa ni mimi kiongozi wenu ambaye nimesimama mbele yenu. Wapeni na madiwani, ili wakati tunakaba huku kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa kwenye halmashauri, napata muda wa kukaba kule bungeni kuhakikisha tunafaidika na nafasi yetu ya jiografia. Huu sio wakati wa kucheza. Tumechoshwa na umaskini. Tunayo miradi, tunayo mawazo, tunazo fikra za kujenga Kigoma ishamiri kibiashara, za kuhakikisha tunasafisha mitaa yetu, kuhakikisha tunapandisha heshima ya thamani ya ardhi yetu. Tunayo miradi, mmegaiwa vipeperushi. Kwa ufupi kabisa, someni mwelewe. Tutakuja kutoa ufafanuzi kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.
Kazi ya mbunge ni kuwakilisha wananchi wake, kupigania maendeleo na miradi ya wananchi wake, kusemea wananchi wake, kutetea wananchi wake. Zitto Kabwe hajaifanya hii kazi, hajaifanya hii kazi. Na siku zote angaliaji itikadi. Nyie mnajua